Kwa majina naitwa Duka Kalama.
They want that ball back, and then disciplinary action must be taken against those students who have injured that.
Mechi ya leo imekuwa nzuri kwa upande wangu, nimecheza ball nimeenjoy, na pia nilikuwa mwenye nastahili ushindi na nimechukua kwa mikono yangu miwili.
So the students of Muyeye Secondary School, we want that ball back. Mr.
Unbeaten kama sijakosea tangu
Chair.
Unbeaten.
match day one last week.
Unbeaten na clean sheet.
Clean sheet, clean sheet.
Na clean sheet.
Our
Yeah.
Au pengine unazungumziaje discipline gani mpaka mmeweza kubeba hii kitu unbeaten?
Heavenly Father, we thank you for your grace, the protection, and for the gift of life that you have given unto us.
Discipline ni kuwa maplayer wangu walikuwa wananisikiliza. Hata kama umetokea makosa katika mchezo, nikiongea nao walikuwa wananisikiliza na wanarudi chini.
We thank you for enabling us to go through this activity. You have guided us.
Na matayarisho yalikuwa vipi?
You have been with us since the beginning up to now when we are winding up.
Kwa sababu tunajua mlianza wiki jana na mmeweza kutandika kila timu.
As we leave this place, Lord, we move with your mercies.
Matayarisho yalikuwa vipi?
Matayarisho yalikuwa vizuri.
Protect us.
Kocha wetu anatupatia kile ambacho tunastahili.
We proclaim that there will be no accident to any student that is moving from here, and all the teachers and officials.
Kama nilivyotangulia kusema kuwa tulikuwa tunastahili ushindi, zile juhudi tunazoonyesha hata wakati wa mazoezi.
Let your mercies go with us.
Na pengine unaweza elezea kwa kifupi ama weaknesses za mpinzani zilikuwa wapi?
Lord, when we meet next time, we will return all the honor and glory.
Weaknesses za mpinzani niseme kwa defense walikuwa wanacheza flat.
It is through Jesus that we pray and believe.
Na hizo ndo zimecreate hiyo mianya.
National anthem.
Alafu na poor marking ya ball.
National anthem. Let us stand
Mmepata nafasi nyingi, tumeshuhudia mchuma ukipigwa.
the captain will lead us to the national anthem.
Pengine mngepiga bao kama tano hivi zikiwa kidogo. Pengine advice yako kwa coach na kwa shule kwa ujumla kuhusiana na striking, kuna vitu ambavyo mtabadilisha?
Okay, safety. The captain, Malindi High School, come and lead us in the national anthem.
Lazima kuna vitu ambavyo tutabadilisha.
We are at home.
Kwanza kwa ma strikers kiasi wametulet down, tumewin bao kidogo.
We allow the assistant
Hatukuwa tunatarajia bao kama hizo.
Siri ni gani kwa Malindi High kufika pale ilipo?
With respect of our national anthem, attention.
Kumbuka ni kitambo, mara ya mwisho kuingia kwa kaunti ni muda kidogo tangu niweze kuwafuatilia.
Siri ni kuwa hata huo kocha tuliye naye saa hii amejitolea. Hatukuanza huo kama ulivyotangulia kusema kuwa ni wiki jana. Toka hiyo term iliyopita tulikuwa tuna train.
After losing ile ya mwaka uliopita tulilose, sasa ndo ukaketi chini ukaanza tena.
After losing, to lose na tukarudi tukakaa chini tukaanza.
Okay, pengine unaona Malindi High ikifikia wapi kwa makadirio?
Malindi High nikiangalia na ule uwezo ambao tuko nao, tunaweza hata kufika national, labda mambo mengine pengine yatutie mbele na ituzuie, lakini pia mimi na hakika tunaweza fika.
Thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you as you travel home. We are so proud. The teams that have qualified, let us continue training. Let us continue training. I wish you the best. I wish you the best.
Neno la mwisho, ujumbe wako kwa mnapoelekea kwenye ngazi za kaunti, ujumbe wako ni gani kwa wapinzani na vile vile kwa timu yako?
Kwa wapinzani ni kuwa watakipata kile tulicho nacho. Na pia kwa timu yangu well played, tutacheza vizuri tuhakikishe tunasonga mbele.
Shukran sana captain, tunakutakia kila laheri, tunatakia Malindi High kila laheri.